Mercy. I'm here to meet my ex. We've been dating for 2.5 years. Suddenly it changed, and I don't know the reasons why.
Hi, I'm Erick. Nimefanya kitu hapa na ex wangu. I don't know kitu yenye anataka kuniambia, but kitu yenye najua anataka kuniulizia is about vitu zilipita. But mimi the only thing I can do ni kumwambia tu kweli. Kama ye, najua tu anataka turudi ile love yenye ilipita, but itabidi tu nimwambie ukweli because haiwezi work. I have moved on.
Hi.
Ah, niambie, poa sana.
Umekuwaje since tuliachana?
Niko fiti, kung'ang'ana tu na life. The way tuliachana tu. Mimi niko poa.
Kutu poa. Siku yani what made you like nini ilikufanya tuachane ama nini ilikufanya uchange all of a sudden? Juu mi sijaielewa since.
See, I told you. Mnajua life sometimes ikwangi fair kwa kila msee. The way I told you, like mi niliamua tu kumove on, nikaona like mi na yeye hakuna place tunaweza pelekana.
Hakuna mahali tunaweza pelekana na hizo vitu zote tumepitia pamoja. Miaka 2.5.
Watu wanakaanga hata miaka 10. Haiwezi kusema.
For you si kitu, for you umeonea tu ni hivyo.
So unajua mi niliona like hii kitu haiwezi work, unaona? Haiwezi work for sure. Hata wewe uliona. Eh.
So nili sacrifice hiyo yote, time yangu, masomo, through hiyo time for you ikuanga na maana.
Pia mi nilikuwa nasoma kwani? Si pia mi nilikuwa chuo. Nilikuwa nasoma. Bado mi niliharibu time yangu kukupenda wewe.
Uliharibu. For you ilikuanga a waste of time.
Si kitu ilikuwa tu ni kujibamba, alafu tukitu like tukimada chuo kila mtu aende zake ama.
Siku vile nilikupata siku ya kwanza tukiwa nilikuanga fresh fresh from kaniingia campus the first month hata. Nilipata watu wengi. Month ya kwanza unajua kujua juana na watu kupita. But hao watu wote nilipatana, wewe pekee ndio ulikuwanga tofauti kwa wavulana wote. Ujue ulikuwanga kijana wa kwanza mwenye nilipenda, first love. For you tu unaona ni kitu rahisi. Nilikupenda sana for yenye nilikuwanga ready kufanya anything for you. Chenye chote tumepitia pamoja, for you unaiona ikuwa bure. Huoni kumuumiza mtu. Umeniharibia time yangu, afya yangu. Hujiuliza nini ilinifanyikia. Yote only. Okay. Nakumbuka the first mwaka 2018. Nilishtukia nilikuwanga na mtoto. Like I was expecting a baby. Mtoto wetu. But kitu kukwambia, ukasema kwanza hujamaliza masomo. For me pia nilikuwanga shule. Ukaamua ukaniambia hauko ready kuangalia ama kuchukua any responsibilities. Sema ni abort. Haukunipeleka hospitali ama haukuendanisha na mimi mahali kuniangalia the pain yenye nilikuwa napitia. Nilienda hospitali na nikamalizana nika abort mtoto. I guess for me ilikuwanga painful kulingana vile chenye chote nilipitia, lakini kwako ilionekana hujali hata. Lakini juu nilikuwanga nimebleediwa tu na love yenye nilikuwanga juu nilikuwanga nakupenda sana. Nikaenda nikaamua Ikaendelea tu tena. The same thing ka happen 2019. Nakumbuka?
Nakumbuka.
For you si kitu.
Ni kitu kubwa. But unajua wewe ulikuwa unataka kuremain kukuwa beautiful. Alafu mimi sikuwa nataka kuwa na mtoi, unaona? So ningepeleka wapi mtoto? Niko shule, sijamaliza, sina job. Unataka tukae aje na huyu mtoi?
Mimba ya pili ika happen. Hata hiyo pia haukuanga ready. For you ni rahisi, lakini hukuuliza chenye chote nipitia kwenye hospitali, hukulipia kitu, hukujali, hukukuja kuangalia. Tena tu nikaenda nikatoa. Tukarudi tu, nikarudi tu kwako. Lakini after siku wiki chache hivi nikaona umeanza kukua tofauti. Ukaanza kupotea, hauongei, hupigi simu, huchukui simu. Yeah, hapo sikujua nini ilifanyika. Ukapotea tu bila kujali, tulipoteza watoto wawili.
Well,
We.
so unajua ukiwa shule wewe mwenyewe ulikuwa unasema like hautaki ball, si ndio? Hautaki mtoto, si ndio?
Ya kwanza,
Even ya pili hivyo ndio ulikuwa unasema, si ndio? But ulifanya nini kuzuia hizo vitu zote? Hmm? Ulifanya nini kuzuia usipate hiyo ball?
so inapaswa kuwa ni mimi peke yangu, tulikuwanga pamoja. Kitu kama mimba sikuipata peke yangu, tulikuwa pamoja.
Sijakataa.
Ilikuwanga tutunze, tujitunze ama tujikinge sisi wawili.
Unajua unaongea, so unajua like unaongea like ni kama wewe si dem real. Unajua shiona most of the ladies wanajua venye wanajidefend, unaona? Alafu wengi wao wanakuanga ready for those things. You know kitu yenye ita happen next, wanajua venye wanajiprotect. But you ulikuwa tu
Unajua unasahau kitu.
gani?
Wewe ndio kijana wa kwanza nilipenda. Na wewe ndio kijana wa kwanza kwa maisha yangu.
I know.
Hiyo kitu huwezi ona kama ni kitu ya maana for you. Iko tu hivyo kupitia, kuenda. For you, hakuna kitu ilikuumiza, ni mimi ndio niliumia. Mwili, afya yangu, yote ilienda chini. Lakini hizi hukuanga hapo kuniangalia kama niko na maumivu yoyote ama chenye nakula ni chakula poa yenye nienda tu bila kujali, bila kuongea. Mbona?
Unajua like most of the time wakati ulikuwa unakuwa mgonjwa
Ha?
ama time yenye ulikuwa unaenda like kutoa hizo ball, ulikuwa unajipeleka peke yako, unaona? Nilikuwa na try kukuadvise the way we can do it, but wewe ulikuwa unasema the main thing ni like uabort because hutaki mtoto, unaona? So mi ningefanya nini?
So wewe ulikuwa unataka mtoto?
Mi sikuwa nataka mtoto, hata nilikwambia from the start.
Mbona una blame yote ni mimi?
Si tuliongea from the start?
Tuliongea nini?
Ama hiyo ndio umeniita uniambia hapa?
Tuliongea nini? Nikumbushe kama nisahau.
So unakumbuka after freshers night tukaenda place fulani, hoteli, tukakaa chini nawe tukaongea.
Yes.
Yeah, nakumbuka.
Nikakwambia everything that I want from you. Sitaki mtoto, sitaki marriage. But you messed up.
Mimi peke yangu. Tulikuwa pamoja kwa hii relationship. Ukiongea kuhusu kujikinga, usema peke yangu ti wasichana wafaa kujikinga. Kwa relationship tulikuwa pamoja, sikuanga peke yangu. Kujikinga was, nilikuwa kuambia tumia other options zingine, but wewe ulikuwa una choose zenye za kufavor peke yako. Ulikuwa unajipenda. Ulikuwa unanipenda.
Sikujipenda, nilikuwa nakupenda.
Ulikuwa unanipenda.
Nilikuwa najipenda. It's like unaona, unajua huku nje most of the ladies wako na sharp mind.
Hivyo ulikuwa unanipenda.
But wewe sijui ulikuwa unafikiria wapi.
So,
I don't know. Sijui ulikuwa unafikiria wapi. Mi nikakwambia like kama utajiprotect wewe mwenyewe first of all. Wasichana wengi huko nje wako na sharp minds, unaona? But wewe nilishindwa. Huwezi jipanga, unaona?
tunanidharau.
Sikukudharau, mimi sijakudharau. Mimi sijakudharau.
Unafanya nini?
Ningekudharau singekuja hapa.
Hiyo unasema unanipenda.
Ningekudharau singekuja hapa.
Ulinipenda.
Haya.
Ulinipenda kwa nini kwanza? Acha kuuliza. Ulinipenda kwa nini?
Sijui kama nakupenda sahi.
Before ulikuwa unanipenda.
Hiyo ni story hatuwezi sema sahi, ilipita.
Ulinipenda juu ya nini? Sina hizo sharp mali. Ulinipenda kwa nini before?
Kitu nilisahau manze, iliflashiwa na like
Because basi haukuwa unanipenda.
ilikuwa nakupenda, but sahi tulitoka huko. Sahi niko like kwa world ingine na uko kwa world yako. So sijui hata naweza sema nilikupenda juu ya nini, but nilikupenda.
After hii yote chenye chote tumepitia, chenye nime sacrifice for you.
Hata mimi nimesacrifice time, mind, feelings.
Unaweza nidharau yoyote. Au mimi ndio sijafanya kitu.
Sijakudharau.
For you mimi ndio sijafanya kitu, si ndio?
Like, let me tell you one thing. I tried to avoid every, like, kila dem mwenye alikuwa ana come close to me because of you, but
So nini ili change basi?
I don't know. Mi sijui. Mi sijui. Labda wewe uniambie. The problem was you.
Problem was me.
Yeah.
How?
It's like huku unajijua. Huku unajijua.
So kukupenda for you ni mistake.
Si mistake. Nani amesema ni mistake? It was a real thing. Si mistake.
For me nilichukulia ilikuwanga real for me because tena kuanga kijana wa kwanza nilipenda, sijai patana na wengine, sijui wewe ndio ulinifunza mapenzi ni nini.
Tulifunzana. Hata mi sikuwa najua.
From hiyo yote yenye tumepitia pamoja. After kuabort mimba ya pili, ukapotea, uniongeleshi, upigi simu, uchukui simu zangu. Kidogo hakuja kujua, ushapata msichana mwingine.
I decided to move on.
So ilikuwanga easy for you.
Na mse mwingine tu because wewe ulikuwa na complications mingi. Ulikuwa na like every time ulikuwa tu na shida tu.
Kama
Kila time ni shida tu. So
shida gani hizo?
the ball, the what, sijui nini. So alafu mimi unajua most of your parents mimi nilikuwa nawaogopa, so sikuwa nataka kuwekwa ndani. Because umetoa mimba ya pili, ya tatu je? Maybe ungekufa, alafu nikifungwa usikie mzuri.
Siwezi furahia, siwezi furahia.
So I decided to move on na dem fulani tu, dem mrembo, dem ana
Lakini after hiyo yote yenye tumepitia, haukujali hizo vitu. Si hiyo unasema mimba ya tatu. Hiyo ya pili hukujali vitaniua.
the fact remains that I have a girl na nampenda. So tunaweza cut this story off. Tumalize mkutano ama?
So ishi hapo. So nini tofauti ya huyo msichana na mimi? Na uko sure aje unampenda? Juu the same, nakumbuka tu. Niambia unanipenda ya kwanza. Basi nikaisha.
First of all, udem ni very caring.
Si ati huku unanijali, ulikuwa unanijali, but yeye ako more into it. And then huyu dem ni mtu anajijua, si amejitambua, dem amejipanga, unaona? Si dem mwenye ako ready like kupata mtoi kaja, hatujapanga life. So, si kaa wewe, unajua.
Interrupt. Tulikuwa pamoja. Usinifanya peke yangu.
It's okay, najua, lakini najua alafu dem sijui nisemeaje, but she's good. Ako poa. Ni dem mwenye ako open minded. Like ni dem mwenye anajijali, anajali love yetu. So si kaa wewe, si kaa wewe.
Unajipenda sana.
Hakuna different kubwa. Si kaa wewe.
Siku hiyo. Basi, wish you luck.
Asante.
Success kujionea. See. So I learn how to move on. Ni jikaze and
Ah, kuendelea utaendelea. Hautakufa. Hautakufa. Mi si the world. Utabaki na the world yenyewe. Mi nikimove on, wewe move on. Life itakuwa.
sawa, for you ni rahisi.
Yeah. Ah. Vitu ni rahisi guy.
But I learn
Wewe ndio unachukulia kuwa ngumu. Things are so easy.
easy for you.
For everyone.
Juu you never upendi, hukuwa unanipenda ama you never value love.
We, usianze kuleta story za mapenzi tena hapa. Si tumemaliza hiyo story. Ama? Ama tuache.
Sawa, wish you luck.
Thank you.
Pendane, endelee kupendana.
Ah, ah, tushatoka hapo. If you have anything to say tumalize, tuishie. Ama?
Kuna. Fine. I'm fine without you.
Mimi niko poa pia mimi. Good luck.
In what?
Enjoy. Enjoy your life. By the way. Good luck. Mwenye utapata atakupenda kuliko mimi.
Can I ask you one question? The last.
Liza.
If singekuwa na mimba ama nitoe, ungekuwa still na mimi?
I don't know. I'm not even sure because sijui naweza sema ni like najua vitu zi happen most of the time, vitu zi happen, vitu zi hutokea. Even as humans hatupangi perfect. And siwezi sema like nilikuwa sure na wewe tutakaa naye milele, unaona? But kisha happen, isha happen, ishamwagika, hatuwezi yaokota. So we have to move on. Kila mtu aende kivyake, so ni hivyo tu. Because hatuwezi force things. Like ukijaribu kujiforce itakuwa mbaya ama itakuwa worse na ama itakuwa mbaya kabisa, unaona?
So for you, love iliisha. And it's for you it's over. I'm done.
Isha fade. Isha fade.
Ha, nikuita hapa ndio tuongee, you know the reason. Nisi feel guilty kwa ati ni mimi ndio nilikuwanga problem ama nilifanya mistake. For see now, if we move on, for me pia I have to move on. Actually, been refusing too many name nimekatiwa sana, so now I've been refusing mingi because nilikuwanga na hii kufikiria maybe nilifanya makosa ama nilikukosea. Nikuita hapa tuongee tujue, lakini nime make up my mind na nimeamua if you ume move on, it's good for you. I have to move on and yes, look for someone else and move on who loves me, treats me well, better than you did. Mwenye ana value love and who knows love ni nini. Yes.
Talking of kukuvalue, like kama ni kukuvalue nilikuvalue most. Kama ni kukupea chances kwa heart yangu nikupatia the highest chance.
Kwani nilifeel wapi?
Juu nasema chance, nilifeel lini ukanipea chances?
I don't know. So let me tell you one thing. Love si kitu like ya kuforce. Love, alafu love ni kitu ya kusikizana. So niliprefer wewe kukuwa na wewe because you are good, you are beautiful. Ulikuwa na hizo qualities za kuwa msee wa mtu, lakini unfortunately sikuamini kama unaweza niambia like, "Ah babe, tutoe ball. Ah babe, nishapata ball." Mi sikuwa na expect vitu kama hizo. Mimi sikuwa na expect vitu kama hizo. Nilikuwa na expect vitu kama hizo like miaka 3, 4 na huko. But hey, the first year hata hatujamaliza even a year, nishapata ball. Wa. Hey. So I don't know, sijui. Sijui hata. Sijui because hata wewe mwenyewe sijui ulikuwa na mpango gani. Alafu your problem was haukuwa unaongeanga. You don't ever speak. Huongei, umenyamaza tu, hauleti any idea to our relationship. Unataka mimi tu niongee. Nataka mimi nipange. Mimi nikwambie tufanye hivi. You the only thing ulikuwa unaniambia tu like niko na ball, mi sitaki ball, mi sitaki kuwa na mtoi.
So yote unaiblame on mimi. Nilikuwanga na nyamaza all the time.
Hata kama ulikuwa unaongea, huku unaongea too much. Huku unaongea like, huku unaongea, yani huku unaongea kabisa. That was your problem.
So your conclusion? Two. We go our separate ways.
Venye tu tulimaliza because this was just a talk.
Yes. For you. And then nimegain sana, nimegain from the talk. So sitakuwa na guilt yenye yoyote nikimove on, nikienda kabisa.
Let me try, wacha nijaribu kupenda mwenye niko naye nione kama tutakaa naye.
Sasa unaona, for you, unajaribu kuona, unajaribu jaribu, you're not there for, you don't believe in love.
Because but what I believe, atakuwa best. Atakuwa like, atakuwa poa.
Oh, so for you, ako vizuri.
Atakuwa mpoa.
Acha tuone if I afanyiwa the same vile ulinifanyia.
Ah, si ati unanicuss, si ati unanicuss.
I'm not cursing you, nakwambia, acha tuone. Same.
Itakuwa tu fiti. Itakuwa fiti.
Hope so. Namwishia vizuri. Yeye, vizuri.
Kwani unamjua nini? Itakuwa poa.
Sija confirm kabisa.
Itakuwa poa.
Yeah, namwishia vizuri.
Yeah, tutapendana, tutafurahishana, but pia wewe mwenye utapata atakuwa tu mpoa.
Yeah.
Atakupeleka mahali unataka, atakutunza poa.
Vizuri. More than wewe.
But be careful. Ukuwe careful.
You too, be careful.
Usikuwe rough kwa hiyo relationship.
Sawa. Be careful.
Okay, good luck.
You too.
The talk ilikuwa nice. Tumeagree. At least amejua ukweli kitu yenye nilikuwa namaanisha. So alikuwa na strain sana kujisumbua, kujistress about me, but finally amejua ukweli, amekuwa satisfied because mi nilikuwa nisha move on, nilikuwa nisha make a big step. So yeye ndiye alikuwa at the same place, bado alikuwa na think, but mi nilikuwa nisha move on. The only thing yenye alikuwa anafaa kujua tu like maybe other people are not for you kwa maisha yako, maybe kuna mwingine ako huko juu yako, so ashajua ukweli tu.
Yeah, from the meeting, I've discovered that I've learned the reasons why he left. And for me, I've seen he never loved me. That's the truth. And now the good thing, I'll move on with no guilt and I'll be happy, and I wish him luck. And I hope he doesn't do the same thing that he did to me, to the other girl he's dating or the other girls we meet.